Cause mimi sielewi, mi siwezi kuwa convinced na maneno yako hivi hivi.
Mimi namtaka Rose.
Na Daniela sasa,
Rose ndio mke wangu.
Daniela kutakwendaje?
Daniel akitokea, Rosi atageuka akuwe ng'ombe saa hii.
Ako wapi? Ako wapi?
Okay.
Ako wapi? Yule mtu ameenda mahali hata sijui. Alienda, alitoka. Hata sijui mahali yako, simu zake amefunga nini.
Oh, ni vile umemkosa. Ni vile amekumblock, si ndio?
So hakuna mahali utakutana na yeye. Hakuna mahali utakutana na yeye.
Tarudi.
Na what if kama alikuwa ameenda biashara alafu hajajua mmerudiana na Rose na arudi kwa nyumba yako, utamfukuza Rose ama utamfukuza Daniela?
Siwezi kosa kurudi. Atafukuza ng'ombe.
Unajua ingekuwa ameenda biashara angeniambia anaenda biashara.
Okay, na what if akirudi sasa kama hatajaenda biashara, akirudi kwa nyumba ampate Rose.
Atarudi wapi? Atarudi wapi?
Unajua Ezekiel, sikuelewi.
Atarudi aje? Atarudi kwa nani?
Kwako utamfanyia nini Daniela ama utamfanyia nini Rose?
Kwangu, kwangu, kwangu ni kwangu na Rose.
Sawa. Na madaniela wengine wakitokelezea, utakuwa bado na ile tamaa ama umechange completely?
Hiyo swali ni ngumu. Hiyo swali ni ngumu kukujibu kwa sababu eti Madaniela wengine wote.
So hauja change.
Sijachange. Sasa unataka nikwambie aje? Unajua wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Nikwambie ujue hivi. Wakati nilipooa huyu au wakati tulikutana, yeye hata hakuwa maybe wa kwanza. So inamaanisha kuna watu niliweka kando na nikamchagua.
Acha kuongea matapiko hapo, ongea vitu zenye zina make sense.
Sasa okay. Ndio sasa naelezea huyu kijana kwa sababu wewe unatembea na kijana mdogo kama huyu. Sasa hata anaingia anasikiza vitu kama hii, hata iwacheni tu. Hii ni aibu.
Wakati ulikuwa unamweka mangumi, alikuwa kijana mkubwa. Ukimnyang'anya demu yake, alikuwa kijana mkubwa.
In our country constitution yetu inasema mtu anakuwa adult akifikisha 18 years, and I guess I'm 18, I'm over 18 years.
Sasa yes, na uko na ID.
I have ID.
Yeah.
Mimi maswali yangu hujanijibu vizuri venye mimi nataka.
Unajua hata kama umefikisha 18 years, hiyo ni kama umetoa ile mti umewekwa kwa inaitwa mtura au inaitwa nini kwa karatasi ile yake.
Kale karatasi kake.
Hiyo wewe una seedling.
Seedling, ukitoa seedling zile karatasi yake imewekwa hapo.
Yeah, Sasa hiyo wewe unataka kuniambia hiyo ukitoa hapo uwekelee kwa mchanga eti imekuwa mti unaweza pasua. Lazima ifike umri wake ile imekomaa, ndio imetoka hii step imeingia hii.
Na sasa hivi tunaongea wewe umekomaa.
Imewekwa sasa kwa
Ni vile nikiingilia kati naona ni kama kuna mahali ambapo hapa hamjamshika Ezekiel vizuri. Ezekiel umemuuliza hivi, na je madaniela wengine wakitokea? Naye kulingana vile mimi nimesikia, naenda na maneno yenu, ametamka akasema hivi, kabla hajampata hawa, hajampata huyu.
Alikuwa na wengi.
No, si eti alikuwa na wengi, walikuwepo, walikuwepo
Alisema
si waje kuwepo kama sijaoa.
hawa ambao waliokuwepo wote, akawaepuka, akamshika huyu, wakawa naye kwa ndoa.
Yeah.
So hata madanieli wengine watakapochipuka na waingie, still huyu hatakuwepo ikiwa aliwaruka. Ikiwa aliwaruka.
Usikuwa na
Ah, we huyu ni mke wangu.
Kuna
Wacha usianze kuniweka mchungaji.
sana.
Huyu kijana anapita mipaka. Usianze kuniwekea vikwazo kwa mke wangu.
Ah, tusiende huko.
Please.
Kulikuwa na amani, kulikuwa na amani tu vizuri.
No.
Mimi nimetulia.
Hebu ngoja.
Mimi
Ngoja sasa niwaambie hivi.
Nimetulia sana.
Acha niwaambie hivi.
lakini pesa mbona unamruhusu ananishikashika hapa?
Amadi, Amadi, Amadi sikiza. Amadi. Hawa vile wako wawili tu hivi.
sasa unasema kushika, kwani wewe hujawahi?
Divorce haijapeanwa. Kwa hivyo bado anajulikana mme na mke. Huyu na huyu kibiblia kitakachowatenganisha ni kifo. Sasa hatutaki turuhusu kifo kiingilie kati kikuje kuharibu hiyo ndoa yao.
Hata ana
Sisi haya ndio maombi yetu, haya ndio maombi yetu.
Yeah. Yes. Hiyo mimi.
Shetani huja, hebu nisikiza. Shetani huja kuiba, kuua, alafu kuharibu.
Yes.
Jua kuua kumekuja namba 2. Inafaa tujiulize kwa nini kuua kunakuja namba 2?
Kwa sababu kuua kungekuwa na baya mwisho, yani amekuja hapa kuiba, aharibu, baada ya kuharibu auwe. Sasa hapa shetani alipoingilia katika hii ndoa yao, alikuja akaiba their minds, akapanda mawazo mabaya kati yao. Alipopanda mawazo mabaya, akaua the relationship yao alikuwa ameiua. But Biblia inasema nini? Pako na heri ama tumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa harufu, pasipo na maji, harufu ya maji utachipuka. Hivi sasa tunaona pako na harufu ya amani itakayotokea, familia inaenda kuchipuka. Ndio huyu anapinga, ndio huyu anakubali. Kitambo huyu ndiye alikuwa anapinga, hivi sasa amerudi anakubali. Kitambo huyu ndiye alikuwa anakubali, huyu anapinga. Hivi sasa kimeenda vice versa. Hii inaonyesha ya kwamba huyu akikaa na msimamo wake wa kutaka, hata huyu akataa, mwisho watakuja kwa kitu kimoja. Na tusipochunga, ndugu yangu Amadi, tutakuja kuaibika tukipatana nao kwa barabara kama wameshikana mikono, na sisi tulikuwa tunataka kuwatenganisha. Tutawaonea mbali na tutatoroka. So kile kitu ambacho tunafaa kufuatilia hapa, Mr. Ezekiel, what do you have to offer to your wife ambaye aridhiki aone ya kwamba I'm safe mikononi mwako?
I have.
Niko sawa, niko sawa. Sitaki kukurudia, mimi niko sawa. Uko njaa, siko sawa.
Hiyo si mimi nimesema, ambia mchungaji. Si mimi unaambia, ni mchungaji ameuliza, we mjibu. Si mimi. Yeah. We mjibu. Yeye amesema mimi niweke thibitisho
Na mimi si nimesema niko sawa.
kwako. Sasa unajua pastor amesema. Sasa wewe muulize ni thibitisho gani yeye amesema?
Unajua Rosemary, kuna vitu vingine vinaweza tukajifunga navyo na vitatusaidia. Oh, sorry, sorry sana. Mme na mke, si kusema ya kwamba mkikubaliana hivi mnatoka mnarudi kwa nyumba yenu. Nasikia sijaenda Marekani, sijatoka nje ya nchi, ila nimeenda Tanzania na Uganda, ni kama nimekuwa tu Kenya. Lakini nchi za nje, Marekani, England na hizi nchi zingine zimeendelea, developed countries, mke na mume wanaweza maliza hata miezi miwili bila kuonana kwa sababu ya kazi ile wanayoifanya. Huyu anapoingia kwa nyumba, huyu ndiye ametoka. Huyu anapoingia kwa nyumba, huyu ndiye anatoka. Huyu anapoingia kwa nyumba, huyu ndiye anatoka. So hiyo haijamaanisha ya kwamba si mume si mke, au wote ni mume na mke. So hivyo wewe kukubaliana na kuelewana hapa, unaweza ukasema ya kwamba mimi acha nitulie kwanza, roho yangu itulie, irudi chini kabisa, ndio nirudi katika nyumba yangu. Hapo imekubalika. Kile kitu we don't want to see ni enmity. We don't want to see enmity. Leave the world, all the earth more prosperous than the way you found it. Tusiharibu tukakosesha amani dunia.
Sasa
Mr. Ezekiel
Yeah.
and Mrs. Rosemary. Rosemary Ezekiel. Mi nataka kuhakikisha hivi. Tangu mwanzo mi nilikuwa nawaambia hivi, aishivyo Mungu, hii ndoa itasimama.
Amen.
Na si eti nasema hivi ndio huyu afurahie, lakini nataka tufanye kitu kile ambacho kitafanya Rosemary akona sei kwa nyumba yake, lakini asiwe ni carpet eti kila kitu chafu wote uko chini yake, ni wako kanyagwa. No, akona sei. Biblia inasema walipokuja pamoja hawakuwa wawili tena, walikuwa ni mtu mmoja, mwili mmoja.
Okay, pastor, wewe umeongea, umempatia Ezekiel nafasi ameongea, pia mimi umenipatia nafasi nimeongea. Lakini sasa hii kitu ina concern, hii marriage ina concern hawa wawili. So tusirush into things. Hata pia tukamsikize Rose ako na understand ako wapi kwa hii story yote. Unaweza pia mpea yeye chance pia yeye aongee, atuelezee what decisions zake ni gani.
Young man, kwa ndoa yule anayetamani kuongea Anapatiwa nafasi nzuri sana ya kuongea, na nafasi ipo ya kuongea.
Ni mume.
Ndoa ni ya wawili. Hapa wanaweza wakatupumbaza, kesho watu wengine tofauti. Hapa wanaweza wakakubaliana, wakitoka hapo nje watu wengine tofauti. So sisi tunafaa tuende na maneno yao, hayo maneno yao. Mahali tunaona kuna kasoro, tunatoa hiyo kasoro, tunapanda kitu kizuri. Tukiona kuna kitu kibaya kinakuja, tunaking'oa, tunapanda kitu kizuri. Hivi sasa vile Ezekiel amerudi, amesema anataka afuatilie hii njia. Naomba tunge support huyu Ezekiel na tumwekee conditions. Iwe Rosemary sisi wanatoka hivi wanaenda wanarudi nyumbani kwao, kuwe na mikakati thabiti ambayo imepangiliwa. Kama ni Rosemary kurudi nyumbani, maagano ndio haya sasa. Tuweke maagano. Wakitoka hapa wanaenda kulingana na maagano yao. Ndio pale wakifika pale Rosemary atamuuliza baby, ni baby ama ni babe siku hizi? Ni babe, you promised. So if there is no any promises given, things will not run well. Rosemary, tumeyaongea mengi. Hebu tuambie.
Hapo sina maoni. Hapo sina maoni mimi. Eh. Okoa jahazi. Kikiumana unaokoa. Fuliza. Pesa ikiisha kwa M-Pesa unafuliza, eh?
Sasa hivyo unamaanisha nini?
Mrs.
Mi bado sijakuelewa.
Mrs. Available.
Unamaanisha nini?
Mrs. Available. Niko available. Ukisikia unanikujia. Ukisikia unitaki natupwa. Ukisikia unanitaka nanichukua. Mrs.
Ni sawa hii.
Available.
Okay. Kuna siku ni sawa hii, ngoja kidogo.
Rose is Mrs. Available.
Ngoja kidogo.
Mrs. Available.
Nauliza mchungaji.
Samahani kidogo. Mimi nimekuuliza Rosemary, what is your take? Tusikie kutoka kwako.
Nisha move on.
Sasa unamaanisha aje? Umetoka kwa ndoa.
Yes.
Ndoa huna haja na ndoa tena. Mr. Ezekiel, umesikia kutoka kwa kinywa cha mke wako.
Huyu ni yeye. Huyu ni mke wangu. Yeye ni mambo anaongea tu. Na unajua mimi nashangaa ni nini anaongea. Huwezi ukahukumu mtu na kosa moja. Hata kanisani. Hata kanisani. Maana hata Biblia inasema ya kwamba mtu akakukosea leo, unamwendea, unamwambia ya kwamba hapa umenikosea. Akikataa kusikia, unamtumia mtu wa pili. Mtu wa pili akikataa,
Watatu,
watatu. Ikishindikana,
kanisani.
kanisani.
Kishindikana,
Ikishindikana, naachana na yeye.
unamwacha.
Sasa Rosi, mimi nakuomba hivi, usinihukumu kosa moja au kwa miaka yote tumeishi vizuri. Kosa la kwanza ambalo limetokea na saa ingine mtu huwezi sema hakuna challenge kwenye hii maisha. Ndoa mingi sahii hata ukiingia, si ni mimi wa kwanza nimefanya makosa kiasi kama hiyo. Itakuwa vyema saa ile mtu ameunderstand makosa yake. Naye itakuwa ni vigumu saa ile mtu wakati haja understand makosa yake. Sasa ingelikuwa ni wewe, wewe ungempendelea mgani? Yule understand? Kwangu mimi heri yule mtu amekiri kuliko yule hajakiri. Kwa hivyo Na Rose, mimi ningekwambia ujue ya kwamba hata wewe unaweza nikosa, na kama wewe umekuwa umenipea msamaha, na mimi itakuwa ni ngumu kupatia msamaha.
Mimi nishakusamehe.
Kwa hivyo unajua ukisamea mtu, unajua leo hii, wacha nikwambie, wacha nikwambie, leo hii mtu akakuibia pesa, sasa hilo unaanza kutafuta pesa, yule amekuibia, ukipatana na yeye anakuambia nitakurudishia.
Nishakusamehe.
Akikwambia atakurudishia, hiyo haijamaanisha amekurudishia pesa yako, ako kwa hiyo process ya kukurudishia. So kukurudishia ni ile ya kwamba pesa yako ndio hii, chukua. Sasa kunisamea kwako ni kunisamea na kurudi kwa nyumba. Hiyo ndio msamaha.
Kurudi kwa nyumba.
Yes.
Naona kama unaota mchana.
Ni
Hiyo utangoja nijikute.
mke wangu mimi najua.
Na kawaida sisi counselors si mahakimu. Kwa hivyo sisi hatuna idhini ya kukuambia wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Sisi kazi yetu ni kuchunguza na kuangalia kile kitu ambacho hakienendi sawasawa, tunajaribu kukirekebisha. Lakini hata tukirekebisha na muone bado nyinyi kwenu mko sawa,
Wacha kuweka simu pembeni.
tunajaribu kuwaeleza ndio angalau mfanye nini uzuri wa kile kitu kinaweza kuwasaidia.
Weka simu vizuri, weka simu vizuri. Ehe.
So mimi ninaomba kama hamtaelewana, we are not postponing problems, but we are trying to come to the conclusion, tuhakikishe ya kwamba tumesolve shida yote ambayo mmeipitia, tutaisolve. Na hatutaisolve kama nyinyi hampo, tunaisolve mkiwemo.
Mimi nitaambia mke wangu hivi ya kwamba kwa sababu mimi nimemwambia maneno yangu na ameyasikia, sitamweka kamba kwa singo kunisikiza au kunilazimisha. So ni jukumu lake yeye aende afikirie yale ambayo nimemwambia, atafakari, akipata yako sawa asinizimie simu. Mimi niko on, sijawahi mzimia simu, atanipigia. Hata yeye hajawahi ni block, ijapokuwa ni maswali mingi ananiuliza, wewe ni nani? Hata sauti yangu nowadays ameisahau, sijui kama ni kusahau, sijui ni nini. So wewe chukua time, juu vitu zako zinaharibika.
Vitu gani? Si ungeongea pasta asikie.
Mimi ninaongea maneno yangu, mimi ninaongea.
Nasikia, lakini ukiongea pasta asikie ni nini inaharibika.
Unajua watu wacha kidogo,
That means kuna kitu imeharibika, ndio maana unanitafuta.
ukiwa uko sawa, kuna mambo ingine hatuwezi ongea kila mahali. Vitu kwa boma ni mingi, siwezi anza kuhesabu kuanzia mti wa mapera, mti wa machungwa, nianze kuhesabu kila kitu. Boma huwa iko na vitu mingi. So mimi nakwambia ya kwamba wewe ufikirie, utaniambia.
Hicho
Leo hii mimi ninakuheshimu na mimi nakwambia kwa upole na kwa uzuri na
Daniel akipatikana heshima inakufa.
kitu mimi
Nakuwa ng'ombe, Daniel akipotea nakuwa mke.
mimi nakwambia hivi ya kwamba Mungu akupatie neema
Amenipea already.
na akupatie ufunuo ukaweze.
Ashani.
Okay. Sasa unajua Rose, sikia nikwambie, mimi sina shida, na hata ukiniangalia leo mimi sina shida hiyo, na mimi nakuomba please, please, yani naomba tafadhali, na Kabla vitu yetu ijaenda vibaya, urudi kwa boma, watoto wasiwe na mawazo mingi na stress. Asante.
Mimi ndio nakulanga matapiko.
Mimi ninasema ya kwamba watoto wamemisi boma yao. Please.
Mimi ndio nakulanga matapiko.
Asante. Asante mchungaji.
Okay. Asante sana. Mimi nimeuliza kutoka kwa Rosemary atuambie maono yake ama uamuzi wake, baada anasema yeye hayuko haraka. So kile kitu ambacho nilikuwa nimepitisha hapo awali na tena nitarudia nikisema, sisi hatupitishi hukumu, ila tu tukisikia mahali ambapo vitu havijaenda vizuri, tunajaribu kuving'oa, tunapanda vitu vizuri. Rosemary, take your time, think, hebu angalia mahali ambapo unaweza rekebisha. Mzee Ezekiel, nenda kivyako, kaa, jifikirie, jiite kamkunji vile huwa tunasema. Ona kama kweli hicho kitu ambacho tunachokiongea ni kitu kizuri, kitasaidia familia yako na urekebishe mahali ambapo panafaa kurekebishwa. So
Mimi ningeomba hivi mchungaji, kama inaweza wezekana, tuende kwa nyumba tukaongea mambo, mimi na Rose tukiwa wawili, maana tukiwa sisi wawili kuna mambo ya ndani tunaweza ulizana sana.
Hayo hatutakubali. Hayo hatutakubali. Unless ngoja ngoja
Unajua pastor,
Ndio namrequest kwa sababu saa hii hatukubali twende.
ngoja. Ndio, unless tufanye hivi. Tutawaitia security.
Sitakubali security kwangu.
Na kama utakubali security kwako, hatutakubali muende hivyo. Kwa sababu moyo wake haujakubali.
Mchungaji.
Wewe ndio umekubali. Naomba kama ni uwezo kabisa, basi tuitishe security muende pale mkae muongee.
Lakini mimi nataka tuende naye kwa nyumba.
hata muite president. Hata muite president. Siendi.
Unajua president is like me. Tofauti ni ile amepatiwa mamlaka ya nchi. So yeye si president, si chuma. Kama ni material ya nguo anavaa material kama yeye.
Unajua huyu ako na authority ya kusema serikali yote ibadilishwe na ikabadilika.
Hata kama ako na authority lazima ajue kiini ya maneno ni gani. So hawezi kuwa hata rais is like me. Ile kitu anafanyia hapa ni ile kitu vile tumeongea hivi. Na ngoja kidogo, hebu sikiza nikwambie.
Haki venye tu niko hapa nasikia kutapika.
Wacha nikwambie.
Si kama mnisaidia ndio.
Jamani, hebu tukatishie hilo jambo hapa.
Nasikia kutapika.
Kwa sababu sioni tukielekea mwelekeo mmoja.
Unajua mchungaji, kitu nilikuwa namwambia asilete kitu anasema hata tukiita rais. Sasa nilikuwa namwambia rais ni kama mtu yote, kama mimi, kama wewe, kwa sababu hata juzi ameona Uhuru amesukuma mambo ya nini. Ngoja kidogo, mimi nakukumbusha kidogo ndio ujue hata rais ni kama sisi, eh?
Tena na stori za kutapika. Nisaidieni ndoa hapa. Haki nasikia kutapika.
Hii kitu walikuwa wanaitwa sijui ni ya kuchange katiba hiyo BBI.
BBI.
Wakati alipopeleka pale sheria ilikata. Kwa hivyo inamaanisha hata Uhuru hata kama amewekelewa pale anaenda kulingana na sheria, si kama Uhuru.
President saa hii tunaongea ni Uhuru ama ni nani?
Umesikia? Mimi nilikuwa nakuletea kitu iko, yani for example,
Ah, mi napita rush. Mi nitaenda kwa sababu since I'm not part of this, siko involved na mimi kwa.
wewe kwenda, ngoja
Unajua mimi ndio nimekuita.
Lakini mi naweza before niende.
kidogo. Unajua kwenda wewe ndio umejileta. Na kwenda kidogo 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 kidogo, na kwenda utakuja vile ulienda.
Hajajileta, mimi nimekuja na yeye. Mimi ndio nimempigia simu na nikamwambia nilete. Yes. Niwacha kumuongelesha hivyo.
Sisi hatuna shida.
Acha kumuongelesha vibaya.
Sijamuongelesha kwa ubaya.
Mimi ndio nimemuita na nikakujanisha na yeye.
Unaenda naye wapi?
Tusianze kuchunguza vitu vingi.
Mchungaji, unaona hiyo sasa itakuwa vizuri. Huyu anaweza enda,
Unataka niende na wewe? Si anaenda kwake.
wewe unaenda wapi?
Naenda penye nataka.
Rosemary, tulia. Tulia jamani. Tulia, Rosemary tulia. Sometimes patia nanga heshima mali nafaa.
Pastor, heshima kusema kweli na najaribu hata kunyenyekea.
Hiyo si kunyenyekea.
Hatujakataa kweli, unajaribu, lakini
Yaani mimi unaniona, okay, mimi
Unajaribu kwa
hebu tulia.
unaniona aje?
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Mimi unaniona aje?
mpaka nasikia kutapika.
Ezekiel, tulia kidogo. Hatutaki tumalizie vile mmekuwa mkimalizia hapa mangumi ama mnamalizia mahali pengine mieleka hapo nje. Hilo si jambo nzuri.
Lakini mimi nimesema hivi, hebu nenda mtulize akili zenu, mtulize akili zenu. Mkisikia mmetulia, tuite, sitakuja tuongee.
Huyu anaweza enda kivyake.
Amadi, hii bado ni ndoa,
Yeah.
usiingilie kati sana.
Sijaingilia kati. Mimi nimesema nataka tu kuenda, hiyo ndio imeleta kuku.
Sasa hivi ulikuja kiaje? Ulikuja kiaje?
Mi ndio nimekuja na yeye.
Rosa aliniambia akaniambia
Sasa nendeni pamoja hivyo, nenda vile mlikuja.
ni sawa, tutaenda naye. Lakini mimi before niende nitaacha tu swali moja. Daniela hajatuambia ame move on. Hajasema kwa mtoto. What if akirudi?
Sasa huyu kijana yeye anaingilia kwa kichwa ya Rose.
That's all. What if akirudi nini ita happen?
Sasa yeye ni nani kwa Rose?
Sawa. Na mnatengeneza kwa Rose na nini na Ezekiel.
Security, insecurity.
Na mjui pia mimi kwangu kuliharibika. So think of that. Kwangu mtatengeneza venye mnatengeneza huku.
Unajua kidogo kidogo
Mimi nimeenda bana.
Pastor Ezekiel, acha tumalizie hapa.
kidogo. Ninataka kumjibu huyu mchungaji.
Acha tutamjibu wakati mwingine. Tutamjibu wakati mwingine. Naomba safari nzuri.
Nauliza, tunaweza enda na Rose kwa nyumba?
No. Hata mimi sitakubali hapo.
No.
Hakikisha umemfikisha mahali ulimtoa.
Yeah, hiyo ndio mimi aliniitia hapa nayo.
Na kueni na heshima. Endeni basi. Rudisha tu kiti nyuma hivi upite.
Sasa mbaki salama.
Barikiweni sana.
Lakini usitumiwe vibaya pastor. Sawa.
Kijana, umetamka makubwa hapa. Ezekiel, hata itabidi sasa uvumilie. Vile mke wako naye wakati ule alikuwa na alivumilia, itabidi sasa naye uvumilie. Vumilia mpaka roho yake itulie.
Lakini unaona ameanza kuwa mgumu mchungaji.
Usimsukume, usimsukume.
Lakini unaona ameanza kuwa mgumu.
Pana, huyo ni mke wako, atarejea katika hali iliyo salama.
Hata wewe akusikize.
Jamani,
Vile ananijibu ni vizuri kweli?
niko na kibarua hapa nafaa kukifanya.
Yeah.
Niko zaidi karibu na simu 5 hapa nafaa kuziattend kabla sijatoka ofisi. Naomba tukatishie hapa, alafu angalau niongee nao. Pia wananingojea.
Okay, mimi jambo la mwisho ningesema kwamba shukrani mchungaji, mmetupatia nafasi mingi sana na ile kazi ambayo unafanya, Mungu aliye juu akuinue na akujalie hekima na maarifa kwa kila wakati. Tumejuana kwa muda kidogo ambaye si mrefu, lakini nimeona kulingana vile umetubeba, na ningekuwa na wale wengine wangesema ya kwamba mimi nimechoka na mambo yenu, sitaki. Ila mimi nikasema ya kwamba mimi naomba mambo yangu irudi salama, kila kitu yangu irudi sawa, na tutazidi kushirikiana pamoja na Mungu wa mbinguni atatuinua, mimi pamoja na watoto wangu pamoja na kanisa ambao tutakuwa tunashiriki. Asante sana.
Karibu sana. Shukrani.
Pole Bwana Ezekiel.
Asante.
Pole. Basi. Asante sana. Kamera yangu imekatika katikati, ikabidi nitumie simu. Lakini Ezekiel, Mungu akubariki na upate roho mzuri, bibi atarudi.
Niko na roho mzuri.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante.
Haya.